Lakini kumbuka ana mazoea yake. Wewe nafikiri umeshapata mifano ya namna hiyo kwamba kuna mtu amezoea maisha fulani, lakini upendo umewakutanisha, lakini kuna matarajio pengine hawezi kusema.
Ni sahihi kabisa. Yaani kweli.
Umekuta vitu kama hivyo?
Nimekutana navyo sana. Unajua kisaikolojia hakuna mtu ambaye anapenda kubeba mzigo usiobebeka. Yaani hata wewe ukipewa mtu umsaidie, itafikia muda utachoka. Au akiwa anajitikisa tikisa mgongoni. Yaani umembeba alafu anajitikisa au abebeki, utamshusha. Ndivyo inavyotokea pia. Kuna wanawake ambao wamepata nafasi ya kuhusiana na wanaume ambao wametoka kwenye maisha ya kawaida, ili hali wao wameishi maisha ya kifahari kidogo. Sasa ndoa za namna hii mara nyingi unakuta mwanamke anahangaika sana kuihudumia familia, anajitahidi, anajitahidi, lakini mwanaume hata hajitahidi, hana malengo, hana mwelekeo, hana nini. Na mimi nishawaambia mabinti ya kwamba mwanaume ambaye hana mwelekeo achana naye. Yaani lazima ujue anaelekea wapi. Yaani lazima akwambie anaelekea wapi.
Ah, ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza,
Sio Mungu atatusaidia au tutajua mbele ya safari. Atakuacha bila maelezo.
hebu ngoja. Unajua nakwambia kwenye ile hali ya shida kama ni hivyo, watu walikuwa wanaachana kila siku. Lazima kuna mahala pale mnapeana nafasi ya kujaribu kujengana. And that's the meaning right now of kusaidiana.
Ni sahihi.
Maana ni msaidizi moja na msaidizi mwenzake, si ndio? Kwamba unajua madhaifu yake ni haya, moja mbili tatu. Na kuna mifano mingi ya watu ambao wamesimama imara, wamejua huyu ili kumsaidia nafanya moja mbili tatu. Au sio?
Ni sahihi.
Lakini tukishauri sasa watu waachane tu, bro, wataachana kila siku.
Yaani mimi sishauri kuachana baada ya kuingia kwenye ndoa, nashauri waachane na mahusiano haya ya kawaida. Yaani vunja uchumba kadri unavyoweza, ila usivunje ndoa.
Ah, okay.
Achana na mtu asiyeeleweka, yaani mtu ambaye hana mwelekeo. Kwa sababu kama mwanaume ujue ni kiongozi. Kama kiongozi lazima uwe na maono kwamba mimi familia yangu nataka iwe katika mfumo huu.
Kapotea.
Ndoa ni kama taifa, kila nchi na sheria zake. Sawa? Kwa lazima kiongozi akupe ABC, mimi naelekea huko. Hata kama hana hela, awe na picha ya maono inayoeleweka kwamba huyu anataka kuwa mtu fulani. Kwa mimi pengine naweza nikawa na uwezo wa kumwezesha kama ulivyosema kusaidiana. Hiyo ni misingi ya ndoa. Misingi ya ndoa ni kusaidiana, kuteteana, kuombeana, kuinuana, lakini pia kusameheana. Kuna mambo mengi ya kufanya huko.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kama akiwa haeleweki, sielewi anaelekea wapi. Ni sawa sawa unapanda gari alafu ujue unaenda kushuka kituo gani. Yaani mtazunguka tu.
Driver anazunguka.
Watu wanapotezewa muda kwenye ndoa
Muda,
Na ukimuuliza driver, unamuuliza driver anamwambia vipi?
miaka 20, miaka 15.
Wewe usina wasiwasi, mimi nipo.
Tutafika.
Kabla ya kwenda kwenye teke linalokujia, kuna message hapa: mwanaume ukiwa na pesa unakuwa unajiamini, unakuwa na furaha, ila twende mbele turudi nyuma, wanawake siku hizi pesa mbele, na ukiwa huna anakudharau.
Mnaenda.
Naitwa Msafiri Kikiwa kutoka Yombo.
Hapo. Yaani hiyo element ya kwamba ile haki, ile issue ya haki sawa nini na nini, kwamba authority ya ndoa inakuwa challenged kutokana na mwamko wa ile hali ya usawa, niseme tu hivyo, na kukuta kwamba captain au kiongozi anakuwa challenged kila kukicha, hadi mtu mwingine anashauri kwamba wewe fungua account pembeni, jenga pembeni, save pesa pembeni, fungua biashara pembeni, asijue mwenzako. Unapata mpaka hapo? Yaani kuna watu ambao ndio wanapeana falsafa za kuishi kwa staili hiyo. Unakubaliana na hiyo?
Hiyo mimi binafsi nadhani nipo nusu nusu, 50-50. Lakini kama itafikia mwenza wako hajitambui, unajua kuna watu hawana nidhamu ya fedha. Ndio chanzo cha kufilisika pia. Unaweza ukaoa Na hajui na hataki, sio tu hajui, hataki.
Na hajui. Kweli?
Yaani ndio hataki kujifunza kuhusu fedha, hataki kujifunza chochote. Anakwambia mimi ndivyo nilivyo, sibadiliki, kama unitaki basi. Yaani hakubali kubadilika. Kuna watu hakubali kubadilika. Hili ni tatizo linaitwa anosognosia. Ni tatizo la kisaikolojia inaitwa anosognosia.
Bwana, usije kama watu wengine usitupange.
No,
Anosognosia.
Anosognosia.
Ni tatizo la kisaikolojia la mtu kutokutaka kubadilika au anahisi yeye ni mzima. Unamwambia una shida, mimi ni mzima, wewe ndio una shida. Kwa mwisho wa siku ni kwamba mtu wa namna hii hafundishiki, haelekezeki.
Ngoja na Google sasa hivi. Anoso?
Anosognosia. Lakini inaandikwa anosognosia, lakini ni anosognosia inatamkwa.
G ni silent G.
Anosognosia, yes. Yes, anosognosia, yes.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa namna hii anaweza akawa ana claim kwamba yeye haumwi, hana tatizo, hana shida. Kama mimi ni mzima, wewe ndio una shida. Lakini kumbe bwana yeye ndio anahitaji shida, ana deny ukweli.
Yuko in denial.
Sasa mtu wa namna hii ni ngumu, ndio maana kuna watu wengine wanaishi kwenye ndoa kwa neema ya Mungu. Ni Mungu tu yupo katikati, ndio maana ndoa inaendelea. Lakini ukirudi katika binadamu, mtu kashachoka, washaachanaga muda mrefu. Ila ni neema ya Mungu inaunganisha. Inachosha.
Haya, naomba nisome hapa.
Anosognosia hii ni hali ya kiafya ambayo mtu hajitambui kwamba ana ugonjwa au ulemavu. Mara nyingi kwa sababu sehemu ya ubongo inayopaswa kutambua tatizo hiyo imeathirika. Hii ni sana kukataa ukweli, denial, kukataa. Hii ni hisia au msimamo. Kwa inawezekana kabisa na mtu ambaye yeye ana anosognosia hajui.
Ila Hajui.
Sasa mpata kiongozi yuko hivyo.
Ni mojawapo ya hali za
Changamoto ya akili, tatizo la akili, tatizo la akili kabisa.
Sema haiongelewi sana.
Haiongelewi kwa sababu kuna mambo mengi Ah, no, hapana.
Au na nyie pia mna nosonoso?
No. Mimi nakubali kueleweshwa.
Una anosognosia na anopheles.
92.5 Mjini FM.